Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Allah ametuambia katika Qur'ani, katika aya tulizopitia hapa ziko kwenye Suratul Hashri, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa walioamini. Wameitwa waumini na Mola wao, halafu akawaambia alilowaitia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, muogopeni Allah, mutahadhari kurudi kwake akiwa hajaridhika na nyie, ndo kumwogopa Allah. Kwa hiyo tuishi kwa kufuata utaratibu. Ittaqullaha, mcheni Allah. Waltanzur nafsun, na kila mtu awe anajikagua, anajipima, anajicheki. Kila mtu kati yetu waumini awe na tabia ya kujikagua mwenyewe. Anajikagua vipi? Waltanzur nafsun, kila mtu ajikague, ajipime, kujiangalia. Ma qaddamat lighadin, kesha tanguliza lipi la maana lenye manufaa kwa ajili ya maisha yake ya kesho. Kila siku inayoenda kwa Allah inaenda na rekodi ya amali zako ulizofanya. Zinaweza zikawa nzuri, zimo na mbaya, au hata kama hujafanya chochote, lakini siku haipiti bure. Kila siku ni ukurasa maalum unaandikwa yaliyotendwa na wewe kwenye hiyo siku. Kwa hiyo mtu kabla hajalala kumalizia siku yake au kuanza siku yake, maana siku kwenye Uislamu huanza usiku, basi ajikague, nimetumia usiku wangu wa jana na mchana wake, nishaingia kwenye usiku mwingine huu, hebu saa zilizopita nimefanya fanyaje? Nimeweka kipi cha thamani? Mfanyabiashara huwa halali kama hajafanya mahesabu ya mauzo ya kutwa, kama kuna damage, hasara fulani kapata, anajipanga nitaifidia vipi, na madeni kiasi fulani na tarehe fulani tuna miadi nikalipe, uwezekano wa kwenda kulipa upo, kama haupo nifanyeje? Kwenye mambo yake ya dunia anajicheki, anajikagua vizuri. Lakini hii dunia umeambiwa uitumie kwa faida ya akhera, ujikague na akhera vile vile. Waltanzur nafsun, kila mtu ajipime, ajikague. Ma qaddamat lighadin, kesha tanguliza nini cha maana kwa ajili ya akhera. Wattaqullah, na mcheni Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah kakuwekeni hapa kwenye uwanja mpana wa dunia yenu, anajua kila mnachokifanya, hakuna linalompotea. Yeye anajua kila mnalolifanya, na nyinyi wenyewe mnapasa muwe mnajua. Hapa mpo kwa muda, muda ukisha hamna budi ni kuondoka tu, mtaondoka. Je, huko mnakokwenda baada ya kuondoka hapa mumeandaa nini? Ndo swali. Ittaqullaha, mcheni Allah. Waltanzur nafsun, na kila mtu ajipime, ajicheki, ajikague, aangalie nafsi yake. Ma qaddamat lighadin, imetanguliza nini kwa ajili ya akhera. Kwa kila siku jipime, nimeitumia hii siku kwa faida au kwa hasara. Kama kuna uwezekano wa kujua kosa ulilolifanya, jirekebishe. Utakapojua madhaifu na mapungufu yako, yajaze, yazibe, alimradi umalizie vizuri. Dakika zako za maisha ya dunia ndo rasilimali yako ya manufaa ya akhera. Tumia vizuri dakika zako. Wala takunu kalladhina nasullaha, wala nyinyi waumini musiwe kama wale watu waliomdharau Allah. Natumika neno nasu, ansahum, linatokana na neno nisiani. Nisiani ni kusahau. Kusahau hii sio ile ya kughafilika, hii ni sahau ya dharau.
Umepewa kitu chenye manufaa na maana kwako, wewe unakiona hakina maana, unakitelekeza. Nyinyi waumini musiwe kama wale ambao walimdharau Mola wao, nasullaha, walidharau maagizo yaliyotoka kwa Mola wao, fa ansahum anfusahum, Mola wao na yeye akawaacha katika ile dharau yao. Wameishi kwenye maisha ya dharau mpaka muda ukesha, wakaondoka vibaya. Allah hapati faida yoyote nyinyi mnapofanya amali njema. Amali zenu njema hazina manufaa kwake, manufaa ya wema wenu yanakuja kwenu wenyewe. Wala Allah hapati hasara kwa maudhi yenu mnayoyafanya na masia, mkasema mnamkomoa au mnamdhuru pahala. Haathiriwi na chochote katika maovu yenu. Lolote mnalolifanya mnalifanya kwa ajili ya nafsi zenu. Matokeo yake mkishaondoka hapa mtayakuta mnakokwenda. Kwa hiyo kaonya Allah, wala takunu kalladhina nasullaha, nyinyi kama waumini msiwe kama wale waliodharau maagizo ya Allah, kama watu wa kitabu mathalan. Faansahum anfusahum, Allah akaziacha nafsi zao kwenye hiyo tabia yao ya dharau, wamepuuza na yeye kawaacha hivyo hivyo. Ukipuuza, Allah hatumii nguvu zake kukulazimisha. Hasara inayozaliwa hapo ni yako mwenyewe. Ulaika humul fasiqun, hawa ambao wamepewa kitu cha kutumia wakakitelekeza na kukidharau, hawa mbele ya Allah ndo wanaitwa fasiqun, wahuni, waasi. Kinachohesabiwa kwako wewe umeasi, kwamba umepewa agizo hukutaka kulitekeleza, umekatazwa hukutaka kukatazika. Usizini, wewe unazini, unamkomoa nani? Madhara yanakuja kwako mwenyewe. Usidhulumu, wewe unadhulumu kwa faida ya nani? Madhara ya dhulma unaofanya itarudi kwako mwenyewe siku moja. Soma, hutaki kusoma, unamkomoa nani? Kuishi kwako kwenye ujinga ni madhara yatakayokuja kwako mwenyewe. Tumia vizuri dakika zako, anasema sitaki, nitatumia ninavyotaka mwenyewe, matokeo utayaona mwenyewe. Kwa hiyo waliodharau, Allah hakutumia nguvu kuwalazimisha, kawaacha kwenye dharau yao. Kwa hiyo akatuonya sisi kama waumini, wala takunu kalladhina nasullah, nyinyi kama waumini msiwe na tabia za wale ambao walidharau maagizo ya Allah. Fa ansahum anfusahum, Allah akaziacha nafsi zao katika ile dharau yao, dakika zinaenda mpaka ajali imewafika, wakafa vibaya. Ulaika humul fasiqun, hawa mbele ya Allah ndo wanaoitwa waasi, wahuni, wamehuni kwa Mola wao. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, hawawi sawasawa watu wanaostahiki kwenda peponi na watu wanaostahiki kwenda motoni. Hapa tumechanganyika duniani, kwenye familia tumo wazuri na wabaya, wanaojitahidi kutenda mema na wanaojitahidi kutenda maovu. Lakini mwisho wa siku wakifa mtu tunamswalia, tunamwombea dua, tunamsomea hitima na tunamuomba Allah ilaze roho ya marehemu peponi. Kwa hiyo sote tunaenda peponi tu. Allah anasema haiko hivyo, la yastawi, hawawezi kuwa sawasawa ashabu nari, watu ambao wanapaswa waende motoni, hawawi treated sawasawa na ashabul janna, watu ambao kwa walichofanya wanastahiki kwenda peponi. Ashabul janna, watu wanaostahiki kwenda peponi, humul faizun, hawa wamefuzu. Neno alfauzu ni neno la Kiarabu, mafanikio. Maana yake alfauzu ni mafanikio yanayokuja baada ya jitihada. Kafanya kitu, kaingia kwenye mashindano, walikuwa wanatafuta washindi watatu, huyu ni mmoja katika tatu bora, kashinda. Yule ndo anaambiwa kafuzu mashindano yake. Sio ofa kwamba unatunukiwa tu, kuna kitu ufanye, hicho ndo kitaamua Wewe uwekwe wapi? Wewe kile ulichopewa ukitumie ili upate nafasi wapi uwekwe, hutaki kukitumia. Kwa hiyo watu wanaostahiki kwenda peponi kuna mambo wamefanya na wanaambiwa yanaenda kukaguliwa, vigezo vikitimia, huyu ndo anaambiwa kafuzu, kafanya vizuri. Sisi tunazembea, hatufanyi chochote, mafanikio yatakujaje? Nafikiri kuna uteuzi huko. Fanya kitu kwa taratibu zilizowekwa, halafu unaambiwa ulichofanya kinaenda kukaguliwa, kikikidhi haja ndo utaweza ukafanikiwa kwa mujibu wa asilimia ya ufaulu wako. Ashabul jannati humul faizun, watu wanaostahiki kwenda peponi, vigezo vitasema kwamba huyu kafuzu mitihani yake, kafanya vizuri kazi zake, malipo anayostahiki yamemuwezesha, yamemfaulisha kwenda katika matokeo ya watu wazuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunapaswa tujionee huruma. Maisha ya dunia ni ya muda mfupi tu. Kila mmoja kati yetu anakumbuka historia yake tangu alipozaliwa mpaka alivyo sasa hivi, lakini hakuna yoyote kati yetu anayejua kuanzia sasa hivi kabakisha siku ngapi, wiki ngapi, miezi mingapi, miaka mingapi ya kuishi au dakika ngapi. Kilichobakia huku mbele hatuna uhakika nacho. Kwa hiyo hebu tujikague matumizi ya nyakati au dakika zetu zilizopita na sasa hivi tulivyo na huku tunakokwenda, tupate kufanya maamuzi ya busara tangu wakati wa kujidai ungalipo, tukiwa tuko hai. Watu hukosea, na Allah anasema wa khuliqal insanu dhaifa, binadamu kaumbwa ni kiumbe dhaifu. Udhaifu upo, ukifahamu weakness yako nufaika na ule ufahamu wako, ujiwahi mapema. Kama mwanzo uliharibu, umefanya chini ya kiwango, siku utakapobaini hilo unatakiwa ufanye juhudi, utengeneze, urekebishe. Pakutubia lete toba, pakuomba msamaha lete istighfari. Dakika zako zitumie vizuri kwa faida, kwa kufanya amali njema, ili muda uliobakia unufaike nao na ufanye compensation ya kile ulichoharibu wakati wa nyuma. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, inna Allaha tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa thanna bil malaikati al-musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum ayuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallin wala mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum. Wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.